Taarifa ambazo tumezipata mchana huu ni kwamba Harmonize anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa kilichopo huko Nairobi nchini Kenya, na hii ni baada ya aliye organize club appearance yake katika ukumbi ama katika kiota cha starehe cha Captains Lounge kumshtaki kwamba hakufanya kile ambacho alikuwa amekubaliana, kwa maana ya kwamba alikwenda pale akafanya club appearance kwa dakika kama 5 tu kwa mujibu wake, halafu ndo hivyo akawa ameondoka. Kwa hiyo jamaa amekula hasara. Sasa hiyo video ya jamaa akieleza kuhusiana na kilichotokea nitakuwekea baadaye, lakini kikubwa sasa ambacho kimetokea ni kwamba Eric Omondi ambaye unafahamu kwamba alikuwa pamoja naye katika hizi show zote, na usiku wa kuamkia leo alikuwa na show pale KICC. Vile vile Eric Omondi alikuwa naye pale, alikuwa ni kama mwenyeji wake huko Nairobi. Sasa Harmonize alikamatwa na polisi kutoka hotelini akapelekwa Kileleshwa. Eric Omondi naye kwa sababu amehusika katika hiyo show akawa amepelekwa pale. Kilichotokea ni kwamba kwa mujibu wa Eric Omondi, Harmonize amemshambulia, amempiga Eric Omondi kwa ngumi.
Harmonize has punched me in front of the OCPD of Kileleshwa. Yes, it is. Amenipiga ngumi mbele ya OCPD, mbele ya Mike Mbuvi Sonko. Amenipiga ngumi mbele ya inside the police station. I'm bleeding. And it's because I gave him money and he refused to perform. So tukamwambia arudishe pesa. Alafu sasa pale mimi nikiongea, Harmonize ameongea for 1 hour. Mimi nikasema police is my witness. Nikasema Harmonize, hakuna haja tupigane. Nilikupa hela, umeshikwa, uko polisini. Sitaki kukuaibisha, wewe ni ndugu yangu. Yeah? Twende Mombasa tufanye show kwa sababu ushalipiwa. Jana ulikataa kwenda Kokoriko. Juzi umefanya shida kule Captain and I covered you. Yeah? Nikiongea hivyo amenipiga left, ndio hii. It's bleeding. I'm going to report there an OB. Harmonize will not leave this station until my lawyer gets here. What your word? I don't know who they're talking to. I don't know. Lakini nataka kuambia media Harmonize ameshikwa kule ni mabusu. Mabusu times 2. He was trying to con four clubs. I took money from, what is it called? 33 Havens. I took money from Mike Mbuvi Sonko. I took money from Kokoriko. Yeah? And he took money from Captains. Yeah? And he was refusing to do, yesterday refused to do the show. I begged him, I've not slept. Shika hivi bro. This I was performing yesterday. Sijalala kwangu. Sijalala kwangu. This I was performing.
Organized for Harmonize and that you are not involved in the organization.
They are right. And that's what I told them. They were right. And I told them, as well, the organizers say no, bring the money. We can't do the shows. You get? They're right. The organizers are right. They came to me and they told me, Eric, we had a prior contract with Harmonize that says he cannot do shows without our knowledge. Unasikia? It's called the Melamani. They came to me last night. Nikaambia Harmonize, bro, kumeumana. Kumbe kuna clause nasema huwezi enda. Chukua pesa ya Sonko mpe, chukua pesa ya Kokoriko mpe, chukua pesa ya Gateway mpe. Kwenda pumbavu, usinifuate, usiniongeleshe. Akapanda juu, nimelala. Nimelala nje ya hoteli ya Harmonize. Juu nilikuwa najua anaweza change flight aende. Nikasema hii aibu haitakula ndugu yangu. Akashikwa asubuhi, sio mimi. Ameshikwa na Volume Clubs 4. Amekuja amejifunga kwa room. Amejificha kwa room, kwa master bedroom. Polisi wameangalia rooms, amejificha kwa master bedroom hivi, amepatwa ndani ya room yake huko 6202, 1602. Mpaka wale wangu fika na nilipo. How much is that? I use my mouth to tell jokes. I use my, this is, mimi si boxer bro. Yeah, I'm not a runner. I talk. Yeah? Ndio hiyo bro.
So you're the complainant.
Wamenyang'anya simu ndio ikauke. Ushaelewa?
So you're the complainant.
Please, please tell Kenyans they should not delete the video. I have the full video. Huh? Yeah? Inaitwaje? Huh? Lamek. Penye nilikuwa nimeenda nikampatia pesa akafanya adverts. Akashikwa, nikapigiwa simu, ndugu rafiki yako ameshika kuja umtoe. That's why I'm here. Nikamwambia while we are behind these walls, tutoke hapa kama media tutafute story. Amenipiga ngumi.
President.
Yes.
So mpaka hapo sasa Harmonize ana misala miwili. Limeongezeka hili la kumshambulia Eric Omondi kama ambavyo ameeleza, lakini pia huyu promoter yeye anadai kwamba ametumia karibu shilingi milioni 39 za Tanzania kuandaa show. Setup ametumia milioni 1.5 za Kenya ambayo ni sawa sawa na milioni 30, alafu amemlipa 450,000 ya Kenya ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 9. Hebu msikie naye hapa akielezea.
Captains Lounge. I paid Melamani 450,000 to bring Harmonize to the club, to have a party, to be with the fans for 1.5 hours. But when Harmonize came, he just entered the club and stayed there for about a maximum of 5 minutes and left, which angered my fans to the point that they wanted to beat him up. But I protected him, he wasn't beaten. So I'm complaining and I will request to be refunded my money, which I spent to set up. To set up, it cost me 1.5 million, in addition to the 450,000 which I paid. And I also spent money in marketing to the tune of about 300,000, and I lost business that day, and also reputational loss. For that, I'm requesting to be refunded my money, although I'm taking the case forward. I've reported the matter to the River Police, and I'm also, Harmonize has been arrested, and I'd like him to be detained until we go to court on Wednesday.
Kwa hiyo mpaka tunavyozungumza kwa sasa ni kwamba Harmonize bado anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa. Tukuletea taarifa zaidi pale ambapo utakapozipata kuhusiana na tukio hili.
Ndio Eriko pia ameenda. Eriko anapita wapi? Sasa Pole pole. Pole pole boss. Ni Eric Omondi. Ni Eriko.
Yaani anapitiaga.
Eriko hajarudi.
Unafuata? Enda mbele, enda mbele.